Haya, Chunya Mbeya imetupa kiongozi mkubwa sana kwenye mhimili mmoja wa dola, nalo ni bunge. Huyu ni mwana Mbeya, mwana KINDAKINDAKI, awasalimie. Mheshimiwa Spika, karibu.
Chunya oye! Chunya oye! Mmemwona Mheshimiwa Rais hamjamuona? Hebu mpungiane mikono wajua ameingia Chunya. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii ya kusalimu, lakini niungane na salamu alizotoa mbunge za kukushukuru kwa kazi kubwa ambazo umeshazifanya ndani ya kipindi chako cha muda mfupi. Hospitali ya wilaya kama alivyosema mbunge ilikuwa na hali mbaya, lakini sasa ina hali nzuri, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, mimi ninayo mawili tu. Moja ni hii barabara ambayo tumekuja nayo, mbunge amepata muda mfupi wa kuzungumza. Huko barabarani huwa ina mashimo mashimo hivi, na waziri wa ujenzi yuko hapa. Huku Chunya hii barabara wakati haipo tulikuwa tunalala njiani kufika huko. Sasa maadamu barabara kubwa imetengenezwa, tunatamani iendelee kuwa vizuri kipindi chote na isiharibike tukarudi tena kule zamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri hapa atusaidie fedha za matengenezo ziwe ni nyingi kwenye barabara hii ili mashimo yasiwe yanakuwepo hata wewe usipokuwepo Mheshimiwa Rais. Chunya oye! Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, wewe ulitutuma kazi sisi wabunge tuende tukahamasishe sensa kwenye majimbo yetu. Kazi hiyo imeshafanywa vizuri sana na Mheshimiwa Masache, mbunge wa jimbo hili. Lakini na mimi niweke sauti hapo kwa sababu Mheshimiwa Rais amenipa nafasi ya kuwasalimu. Kule bungeni, mbunge wenu anapoleta hoja za maendeleo lazima awe na takwimu. Kama hana takwimu kule, naweza nikamwambia kaa chini. Nyie mtafurahi akiambiwa kaa chini wakati anazungumza. Chunya oye! Kwa hiyo tuhesabiwe. Mheshimiwa Rais, nyinyi watu wa Chunya mna bahati, amepita kipindi hiki kabla ya sensa, na hapa mmejitokeza wengi sana. Mbunge wenu hataweza kumwambia Mheshimiwa Rais changamoto za maji alafu asiseme mko wangapi baada ya sensa, kwa sababu sensa hii inakuja kwa ajili ya kuleta maendeleo yenu kwenye sekta zote. Sasa mpeni fursa Mheshimiwa Rais ya kuwatumikia kwa hoja anazopelekewa na mbunge wenu, kwa watu wote kuhesabiwa kikamilifu, ili mbunge wenu awe na takwimu za kuzungumza bungeni, lakini pia za kumshawishi Mheshimiwa Rais ili alete maendeleo tunayostahili Wanachunya. Chunya oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa ya kuwasalimu Wanachunya.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Sasa wanachunya Chunya.